Imeboreshwa, huduma bora kwa fursa za maendeleo. Kazi iendelee.
Katika mwaka wa fedha 22/23, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, kupitia kwa wakala wake wa ufundi na umeme Tanzania, yaani TEMESA, inatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa vivuko na miundombinu ya vivuko, na hii ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na mipango mbalimbali ya maendeleo ya kitaifa. Katika mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala unaendelea na ujenzi wa vivuko vipya 8 ambavyo vimegawanyika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Vivuko hivi vipya vinane, kati ya hivi vipya vinane tayari tumekwisha saini mikataba ya ujenzi wa vivuko vipya 5 yenye thamani ya shilingi bilioni 33.2 na malipo ya awali yamekwisha lipwa kwa wakandarasi, na hapa tunapoongea kazi za ujenzi wa vivuko hivi inaendelea. Aidha, vivuko vitatu vilivyobaki, Mheshimiwa mgeni rasmi, vipo katika hatua mbalimbali za matengenezo, amini za manunuzi, na kadri vitakapokamilika basi ujenzi utaendelea. Aidha, mbali na ujenzi wa vivuko vipya, katika mwaka huu wa fedha pia serikali inafanya ukarabati wa vivuko 14 vinavyoendelea na kutoa huduma kwa gharama ya shilingi bilioni 22.9. Mojawapo ya vivuko hivyo ni kivuko cha MV Tanga ambacho kimeshakamilika na leo hii tuko hapa kukipokea, mgeni rasmi. Aidha, ndani ya mwaka huu wa fedha serikali yetu inawezesha kufanyika kwa ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya vivuko kama vile magati ya kuegeshea vivuko pamoja na majengo ya abiria na ya kuwezesha kuendesha shughuli mbalimbali za TEMESA. Kwa ujumla, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu wa fedha serikali inatumia jumla ya shilingi bilioni 60.3 kufanya ukarabati na ujenzi wa vivuko, na hii yote ni katika kuimarisha usafiri na kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine bila kuwa na kikwazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukija sasa katika kazi hii ya MV Tanga, ukarabati mkubwa uliofanywa umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1,118,092,480. Kazi hii ya ukarabati, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilianza kufanyika mwezi Juni, tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2022 na imekamilika tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu, na ilisubiri taratibu tu za kawaida za ukaguzi wa TASAC na nini ili iweze kuthibitishwa kurudi kuendelea kutoa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kivuko hiki kina uwezo wa kubeba abiria 100, kati yao abiria 50 wakiwa wamekaa na abiria 50 wakiwa wamesimama. Kina uwezo wa kubeba tani 50 za mizigo ikiwemo gari ndogo 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zilizofanyika katika ukarabati huu ni pamoja na ukarabati wa milango ya kivuko, ile ramp pale ambapo magari yanapanda na kushuka kwenye kivuko, kubadilisha mabati ya chuma marine steel plates yaliyochakaa na kuwekwa mapya, kupigwa rangi kivuko chote, kufunga pampu mpya za kuvuta maji, kuweka mabomba mapya ya maji na mafuta, kufunga taa mpya za kisasa, na vile vile kimefungwa vifaa vya kisasa vya kuongezea pamoja na vifaa vya tahadhari na uokozi kulingana na viwango vinavyotakiwa kimataifa. Kukamilika kwa ujenzi wa kivuko hiki kutawapa wananchi wa wilaya ya Pangani na mkoa wa Tanga kwa ujumla usafiri wa uhakika unaounganisha kati ya Pangani na Bweni, lakini pia kuwa kiungo kati ya Tanga na mikoa mingine inayozunguka, na hivyo kuwezesha kuendelea kwa huduma za kijamii pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi, hivyo kuwezesha Watanzania kupiga hatua mbele katika kujiletea maendeleo yao. Wakala unaomba wananchi wanaotumia kivuko hiki pamoja na vivuko vyote nchini kuendelea kutoa ushirikiano ili kulinda na kutunza vivuko na miundombinu yake ili viweze kuendelea kutoa huduma, viweze kudumu na kuendelea kuwahudumia kwa muda mrefu kadri iwezekanavyo. Kipekee kabisa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupitia wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kutuwezesha kifedha kutekeleza mradi huu na miradi mingine kama nilivyoainisha hapo juu. Sisi kama watendaji tunaahidi kufanya kazi kwa weledi, Na jitihada kubwa ili kufanikisha kufikia malengo na matarajio ya wananchi na serikali kwa ujumla.
Kazi ya ukarabati wa kivuko hiki imekamilika ndani ya muda uliopangwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1,118,092,480 ikijumuisha VAT na fedha zote zilikuwa zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mradi huu. Asante sana Mheshimiwa Rais, sisi Wanapangani na Wanatanga tunakushukuru sana. Pia nipongeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA kuona umuhimu wa kukipa kipaumbele kivuko hiki kufanyiwa ukarabati na kusimamia kwa karibu, na hivyo kuwezesha kukamilika ndani ya muda uliopangwa na kuwezesha tayari kwa utoaji wa huduma kwenye eneo hili la Pangani Bweni. Asanteni sana serikali kupitia wizara yetu ya ujenzi. Kukamilika kwa ukarabati wa kivuko hiki kutaboresha huduma za usafiri kwa wananchi wetu hususan hapa Pangani na mkoa wa Tanga kwa ujumla wake. Ndugu wananchi, imetajwa pia miradi ya ujenzi na ukarabati wa vivuko mbalimbali hapa nchini kama alivyoainisha mtendaji mkuu wa TEMESA, ambapo ujenzi na ukarabati wa vivuko hivyo huzingatia viwango vinavyotakiwa kimataifa, ambapo hapa nchini vinasimamiwa na shirika la Wakala wa Meli Tanzania, yaani TASAC. Kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa TEMESA kuwa TASAC wamejiridhisha na ubora wa kivuko hiki baada ya kufanyiwa ukarabati. Naamini TASAC wataendelea kutekeleza jukumu lao kwa kuhakikisha ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika kwenye vivuko vyetu ili kuhakikisha ubora na usalama wake, ili kuendelea kuhakikisha usalama wa abiria na wafanyakazi wa vivuko huo unakuwepo muda wote.
Katika sekta eneo la vivuko tuna changamoto mbalimbali ambazo huwa tunakutana nazo, ikiwemo uharibifu wa mazingira yanayozunguka eneo la vivuko. Aidha, kutozingatiwa kwa sheria, kanuni na taratibu kwa watumiaji wa vivuko wakati wa kupanda na kushuka katika vivuko. Pia kuvamiwa kwa maeneo ya vivuko na wananchi wanaofanya shughuli mbalimbali za kijamii. Aidha, kuna utumiaji wa mitumbwi badala ya vivuko, hivyo kuhatarisha usalama na maisha ya wananchi. Jambo lingine ambalo kwa kweli wizara, TEMESA na wadau mbalimbali tunaliangalia ni swala la nauli kuwa bado za chini. Unajua, kwa mara ya mwisho nauli hizi zimeandaliwa kama miaka 10 iliyopita. Mambo yamebadilika sana, lakini tunawasiliana na mamlaka husika ili tuone namna gani kwa kushirikiana na wananchi tunaweza tukapandisha, na hili litasaidia sana hata kwenye lile wazo la kuongeza muda wa vivuko. Kuendesha kivuko ni gharama, kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunapata uwekezaji kidogo, na sisi tuko tunawasiliana na serikali kwa maana ya Wizara ya Fedha kuona namna gani TEMESA inaweza kaendelea kupewa ruzuku ya kusaidia kusubsidize hivi vivuko. Aidha, wizara katika kukabiliana na changamoto hizo imeandaa mwongozo unaosimamia uendeshaji wa vivuko ili kutoa maelekezo ya namna bora ya kutumia vivuko hapa nchini, na hii haihusu kivuko hiki tu, lakini inahusu vivuko vyote vya Tanzania.
Mnamo mwezi wa 4 mwaka huu 2022, sisi Dar es Salaam Merchant Group tulisaini mkataba wa makubaliano ya ukarabati wa kivuko cha MV Tanga Baada ya kukamilika kwa mchakato wa zabuni, na mnamo mwezi wa 6 mwaka huu tulikabidhiwa rasmi kivuko cha MV Tanga na Wakala wa Umeme na Ufundi Tanzania, yaani TEMESA, kwa ajili ya kuanza kazi. Sisi Dar es Salaam Merchant Group tunasimama mbele yako kifua mbele, tukikuhakikishia ya kwamba tumeifanya kazi hii kwa weledi mkubwa, kwa kutambua na kuheshimu maslahi ya serikali, kwa kuhakikisha serikali inapata thamani ya fedha iliyotumika, yani value for money, na pia kwa kuhakikisha wananchi wa Pangani wanarudishiwa kivuko kikiwa katika ubora wa hali ya juu, ili sisi kama wakandarasi wazawa tuwe sehemu ya maendeleo ya nchi yetu. Tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha ya kwamba kazi hizi za ujenzi na ukarabati wa meli zinafanywa kwa kiwango cha juu na cha kimataifa, na sisi wakandarasi wazawa tuwe chachu ya mabadiliko chanya katika tasnia hii kwa maendeleo ya nchi yetu.
Lakini tunachokihitaji sasa, kivuko kile kingine kiende service mara moja, kwa sababu kitatusaidia kutuokoa wakati wa dhoruba yoyote ikitokea, kwa sababu kuwa kitu kipya hakiwezi kuzuia kutokea janga lolote lile. Kwa hiyo ombi la kimsingi kupitia kwako kwenye hafla hii ni kuwataka ndugu zetu wa TEMESA kwamba wanapotukabidhi hiki, basi kile kituo kidogo kiende kifanye service, ili vyote viwili vikiwa kwa pamoja vitatusaidia sana.
Tukiona miundombinu ya aina hii ambayo inaletwa kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wetu, haya ni mambo ambayo yanakuja kuokoa maisha ya watu wetu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba moyo usiokuwa na shukrani ukausha yalo mema yote. Nitumie nafasi hii kukupongeza naibu katibu mkuu na katibu mkuu, waziri wa ujenzi na watendaji wote. Yupo hapa mtendaji mkuu wa TEMESA, mmetutendea haki sana Wanapangani. Sisi kama wananchi wa Pangani tuna jukumu moja tu, kulinda na kutunza ili kiwe endelevu na kuweza kutusaidia zaidi na zaidi. Lakini upo msemo ambao unasema ukipata kipya cha zamani usikisahau. Tumepata kipya lakini tuna kivuko chetu cha zamani. Tuwaombe nacho mtukarabatie ili mambo yetu yaweze kuwa bambam katika wilaya yetu hii ya Pangani. Lakini eneo lingine ni zaidi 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 kuwashukuru watendaji wetu hapa wa kivuko hichi cha Pangani. Wanafanya kazi kubwa ndugu zangu sana. Yupo kaka yetu Amiri na timu yake. Tunajua hichi kivuko chetu kilikuwa na changamoto, lakini kila inapotokea wanapambana sana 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 sana. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa TEMESA huko waangalie. Wanasema ukimaliza kazi unavishwa taji. Hebu wavishe taji hawa vijana. Wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, hawa wanahitaji kuungwa mkono. Lakini kikubwa sisi tutakilinda na tutakitunza ili mambo yetu hapa Pangani yaendelee vizuri sana.
Baada ya kivuko hiki kupata kani kuharibika, hapa palikuwa panaaza sana. Kwanza mashine ya kivuko hichi hapa ni kubwa kuliko kile kule. Hili lina ubora kuliko lile kule. Kwa hiyo kupatikana kwa feri hili kwa karabati kwisha, twamshukuru Mwenyezi Mungu. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan twaikubali 100%.
Mimi naitwa Saleh Alai Magete Mwinjanga, jemedari. Feri hili tumelikubali katika maferi yote. Hii ndio limekomesha. Hii ndio feri bora na viwango bora.
Hali ilikuwaje mara ya kwanza?
Halina tatizo. Mara ya kwanza hali ilikuwa tete. Feri hali ilikuwa tete, hali ilikuwa tete, hali ilikuwa mbaya sana. Tunashukuru sana kwa sababu kupata kivuko hiki. Wametusaidia sana sana na sana.
Huduma bora kwa fursa za maendeleo. Kazi iendelee,